Watu wa nduthi oye! Watu wa nduthi haya, eh? Ruto anasema mnatumia paraffin.
Paraffin that is used by our boda boda.
Eh? Anasema mnatumia paraffin.
Circles.
Huyu msee anaweza danganya to that extent. Hata ajui nyinyi mnatumia nini na anasema nyinyi yeye ni wa mtu wa bodaboda. Eh? Huyu ni rais tulimchagua. Sasa nini watu wa bodaboda tuseme nini? One term. One term. Because rais hatujali.
Na swali Mr. Ruto, unasemanga ya kwamba sisi watu wa opposition hatuna akili. Mr. President, nataka kukuambia wewe ndio uko na akili punguani.
Na kama hii ndio kwenda Senegal, mtuambie basi twende Senegal. Sina ingine.
Mayouth tusipochukua kura tutoe Anaconda, sisi ndio tunaenda kuumia.
Vijana sasa tumechanuka, ipo siku na tuko kadi, na kama uko na red card tulia.
Tuko Kadi is heavily mobilized by you, Mr. President. You are the sole reason a generation imeamka. Hawa sycophant wako wakwambie ukweli.
Ukitaka kukosana na William Ruto, mwambie ukweli.
Kasongo yeye Mombali nanga.
What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go?
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na
Right, welcome back to our YouTube channel. Unajua manze, first of all, being a Kenyan leader is a thing. Yani, it's not an easy thing. So the moment umekuwa Kenyan leader, umekuwa tu kiongozi hapa Kenya, you should know what to say at what time. Like before you go and say something, you should know what you are saying. Huwezi fai tu kwenda tu kuropokoropoko kuanza kusema sema oh sijui nini nini sijui. Msee, like Kenyans wanakungojanga hivi. Kenyans is not a country that will keep quiet. It's not a country that utasema kitu then you will just keep quiet. No, they are waiting for you. Kwanza kama wewe ni adui wao, they are waiting for you uongee tu hivi kitu. So imagine, sijui kama president sijui alikuwa amechanganyikiwa, but how can you say that motorcycles, nduthi zinatumianga mafuta ya taa? Surely, surely nduthi zinatumia mafuta ya taa tangu lini? Kerosene, paraffin, how is that even possible? Eh? Like hapo naye president hapo ulichoma. On a real note, hapo ulichoma. Unajua like unaweza sema vitu zote lakini you can't say that ati nduthi okay, hata ni heri tu ungenyamaza bana. Unajua there's ni heri hata unyamaze tu if you're not sure about something. Unataka kuanza kutuaibisha bwana Mr. President. How do you say that nduthi inatumia mafuta ya taa? Of course unajua Kenya kama kawaida they are laughing at you sasa. Wanakucheka, wanaona ni kama you don't know. And wewe ni hustler bana. Hebu listen to more Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to subscribe, and if you want support, that is my till. See you.
You know, I legit thought tunaekelea president. I honestly thought tunamwekelea kuhusu maneno ya paraffin na bodaboda. You're so stupid. Kwanza alisema time ya campaign. Hata hakuisema ati after, alisema aki campaign. Ati paraffin that is used by our boda boda. Sign me out. Please sign me out. Hapana. Hapana. Imagine hapana. We ati paraffin that is used by the common wananchi. Paraffin that is used by our hapana. One time. Lakini kae muo chini hivi ndio jana niweke hapa muwatch. Gosh.
Anasema ati inatumia mafuta taa, paraffin. Eh? Huyu ndio mtu bado unangoja aje ajue shida zako, kama hajui pikipiki inatumia petroli. Eh? Na huu ni hustler, si ati alilelewa kwa utajiri, huu ni hustler, aliuza kuku. Lakini hiyo kuhustle yote anajua pikipiki inatumia mafuta taa. Surely. Na wewe bado umekaa unangoja aje atatue shida zako kama mtu wa chini na hajui as a head of state kwamba pikipiki inafaa itumie petroli, si mafuta taa.
Nimeamka nikakumbuka we are being led by a madman. Mtu ambaye anakaa tu chini, anapanda rooftop ya gari, anasema bodaboda zinatumianga paraffin. Yaani hadi anasema watu wa kawaida Vitu za watu wa kawaida hazita. Unajua yeye si mtu wa kawaida, yeye si mtu wa kawaida, so atajua aje hizi vitu? Sitapandisha mafuta ya watu wa kawaida kama paraffin ambayo inatumika na watu wa bodaboda, but kwa sababu tuliambiwa evidence kwa karatasi, ndio hiyo evidence.
Ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda haitabadilika bei.
Jamaa, ni mimi sielewi kenye number one anasema ama nini inaendelea. Juu nimesikia Kibanja akisema ati gava hawakuongeza bei ya mafuta taa kwa sababu walijua watu wa boda wanatumianga hizo vitu. Ni mimi siradi. So watu wa boda wanachukua mafuta taa wanaweka kwa nduthi ama anamaanisha wanaitumiangaje? Juu mimi sijarada. Eh, Bulanda, hebu sikia.
We have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our boda boda circles, we have made sure that the prices don't change.
Na barabara. Hata tukianza kuangalia hii mambo ya mafuta ya bei kupanda, kwani imepanda Kenya peke yake? Si hata nchi ingine imepanda jamani. Rwanda zimepanda, na pale hapa Uganda zimepanda, na hata bei ya bei zimepanda, na tukiangalia price ya bei zimepanda yote. Sasa hapa Kenya kila mtu amepanda bana, tuache kuwekelea mafuta. Sasa kwa mfano, kuna huyu mkulima pale, kuna ule mtu ya bodaboda, na kuna huyu mama mboga. Wakati huyu mkulima anapeleka mbegu kwa shamba, si anapanda? Si anapanda jamani? Na tukiangalia huyu mtu wa bodaboda, ukienda pale kwa stage kwa pikipiki, si unapanda pikipiki? Na si unaona si umepanda? Na tukiangalia ule mama mboga, ukienda pale anakatakata mboga pale kwa kibanda, si unampata hapo kwa kibanda? Si anakuwa hapo kwa kibanda akikatakata mboga kwa kibanda? Na si hata yeye amepanda jamani? Sasa hii mambo ya kusema mafuta imepanda, tuache kuwekelea mafuta. Kila mtu amepanda. Na 2027 tuko na mikakati, tutahakikisha hakuna wakulima, tutahakikisha hakuna bodaboda, tutahakikisha hakuna mama mboga. Si wote tutakufa, na si tutaacha kupanda? Na si niliwaambia nitawajengea mochari ama namna gani, watu yangu?
Ah, by the way, tuko na shida manze. Mister, kama hujui kama mafuta pikipiki na so na there's a time ulikuwa na launch pikipiki, ulikuwa na launch mapikipiki gani? So mafuta ya taa tu hiyo that is a serious bana. Ah, tuache mchezo bana. Hii mambo ya mafuta najua it's affecting, it's not good, but kama huna kitu kusema, just keep quiet. People are having problem right now. Unajua it is affecting every, it will affect everyone. Hata kama labda haijaanza kutu affect, but it will affect all of us. So it's ni better tu nyamaze. Alafu mambo ya kusema sijui, "Oh, this is happening all over the world," no, tuache uongo. Uganda is there, Ethiopia is there. Ethiopia iko chini yetu, tumeidouble actually Ethiopia. So you can't tell us that, oh, it is affecting all over the world na kuna countries zenye wako tu sawa. Uganda is there, Tanzania even imagine. Na sisi wewe unasema it is affecting all over the world. No, we will talk bana. We will talk about these things. We will not keep quiet. That is one thing you are supposed to be sure about. Kenyans will always talk without fear, without anything. Tutaongea na tutasema. Unaona, that is the thing. Na ukituambia pikipiki inatumia mafuta, you have to think about it mara ya pili. We respect you as the president, but don't say things that are unnecessary. Yes. Tell me your opinion down there in the comment section, and of course, don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the channel. That is my till. See you in the next video. Goodbye, my people. Nawapenda.